Hatimaye Zuchu amemaliza tofauti zake na babake mzazi Mzee Othman Soud, na hii ni baada ya kuwa ameonyesha upendo huo uliorejea hivi karibuni kwa kuweka picha katika akaunti yake ya Instagram akiwa na baba yake, na akawa ameandika 2020 is officially my favorite year. Baba yangu, Allah atuweke karibu leo mpaka milele. Amani nayo isikie hakuna anayeelewa. I have never felt this complete, kwamba hajawahi kujisikia na ukamilifu huu alionao sasa hivi. Yaliyopita yamepita, Allah atuongoze kwenye yajayo. I'm so happy. Kwa hiyo Zuhura aka Zuchu pamoja na babake Mzee Othman Soud wamezika, anasema bury the hatchet, wameweka tofauti zao na sasa baba na mwanae peace. Na ifahamike kwamba Mzee Othman hajakuwepo katika maisha ya Zuchu mpaka amekuwa mkubwa hivi. Yaani alikuwa na maisha yake, na kuna wakati Zuchu alikuwa anamtafuta kwa mujibu wa Khadija Kopa, lakini Mzee Othman akawa na time na mwanae. Kwa hiyo ni kama alikuwa mbali, na hivyo Zuchu hajapata mapenzi ya babake mzazi. Unajua tena inavyotokea. Kwa hiyo kulikuwa kuna vibe mbaya kati ya Zuchu pamoja na babake, na hivyo haya yote wameweka pembeni, na ndio maana unaona Zuchu ameweka hii picha, na haifahamiki hii picha imepigiwa wapi. Inaweza ikawa ni Zanzibar, kwa sababu Mzee Othman Soud yeye anaishi Zanzibar, na historia yake ni kwamba ni askari magereza. Sijui kama amestaafu ama bado anaendelea, lakini yeye kazi yake ndio hiyo. Sasa nikupe historia fupi ya Othman pamoja na Khadija Kopa, walikutana wapi na vitu kama hivyo. Othman Soud na Khadija Kopa walikutana katika kundi la Zanzibar Culture la taarabu hili, kwa sababu Othman pia ni mwimbaji mzuri noma kabisa wa taarabu, ila sasa hivi hafanyi hivyo. Kwa hiyo akawa hapo na ndio alikuwa mtunzi wa nyimbo nyingi sana za Khadija Kopa. Na walipohamia katika kikundi cha Tanzania One Theatre TOT wakawa pamoja. Lakini mwaka 1994 waliondoka Dar na kwenda Dubai, ambapo walishiriki kuanzisha kundi liitwalo East African Melody ambalo lilikaa kwa kipindi fulani, wakawa wamerejea tena Dar es Salaam. Lakini walipokuja sasa wakataka warejee TOT, management ikagoma kwamba hapana, nyinyi si mliondoka, endeleeni na maisha yenu. Kwa hiyo walichokifanya Othman Soud pamoja na Khadija Kopa wakajiunga na kundi la Muungano Cultural Troupe, ambapo kipindi hicho sasa wakawa wapinzani wakubwa kabisa wa TOT. Yani TOT na Muungano Cultural Troupe wakawa wapinzani wakubwa sana. Kumbuka enzi za Nasma. Kwa hiyo wamekaa hapo na ikafikia muda Othman akaamua kuwa askari magereza. Kwa hiyo akaachana na taarabu, na hivyo hili ni jambo ambalo lilimwathiri sana Khadija Kopa kwa sababu alikuwa anamtegemea mno Othman katika kuandika nyimbo zake. Sasa katika kipindi hicho ndipo ambacho Zuchu alipatikana katika ukaribu huo wa Khadija Kopa na Othman Soud. Zuchu akawa amepatikana, lakini ndio hivyo, Zuchu amelelewa zaidi na mama yake. Baba yake akawa na maisha yake mengine, huenda ana mke na watoto wengine na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu ndio akawa anajaribu namna ambavyo anaweza akampata babake, lakini kwa mujibu wa Khadija Kopa ni kwamba babake hakuwa na time naye. Lakini akasema kwamba hamkatazi Zuchu kumtafuta babake. Alisema hivyo katika interview moja na Wasafi.
Huyo babake Zuhura hana ulazima kutaka kumshughulikia mwanao kama mwenyewe hataki, utamlazimishaje? Kwa hiyo usimlazimishe mtu kitu ambacho hataki, wala usimkashifu mtu kwa kitu mtu ambacho hakitaki. Sihitaji kumjengea maneno, kumpublish maneno yakawa makubwa, watu wakaanza tena kumtafuta na kuanza kunani, sipendi. Yeye hajawahi kunikashifu wala hajawahi kusema lolote. Mliwahi kuniuliza kuhusu habari ya mtoto, nikamwambia Zuhura na baba yake anaitwa fulani fulani, lakini baba hana habari na mtoto. Na mpaka mwenyewe Zuhura alijitahidi sana kumtafuta kushughulika na babake, lakini baba ameonekana hana habari na mtoto, na mtoto kaamua hana habari na babake. Ila simkatazi wakati wote atapoamua kwenda kwa babake, hata sasa hivi ruksa.
Na ndio hivyo mtoto kamtafuta babake. Sasa sijui ni kile kipindi ambacho alienda Zanzibar ambapo walitumbuiza kwenye kampeni za CCM na alivalishwa kofia na Mheshimiwa Rais. Sasa wamekutana na Zuchu amefurahi sana kukutana na baba yake. Na kuna mahojiano fulani nimeyaona ambayo walizungumza, ni blog, walizungumza na Mzee Othman Soud, na akawa amesema kwamba hawajaonana muda mrefu sana na mwanae. Mara ya mwisho walikutana kwenye duka hapa Dar, lakini hajamuona kwa kipindi kirefu sana.
Wengine wakawa wanazusha kwamba sasa hivi babake anaonekana kuwa karibu sana na Zuchu kwa sababu ni maarufu kutokana na kusainishwa na WCB, jina lake ni kubwa. Akasema sio kweli kwa sababu hayuko kwa ajili hilo, na akatoa mfano, kwa mfano Khadija Kopa, yeye hakuwa karibu kabisa na baba yake mzazi alipojiunga na Tanzania One Theatre, na hapo ndipo akaamua kumtafuta na wakayamaliza, na ameishi na baba yake nyumbani kwake mpaka baba yake alipofariki mwanzoni mwezi wa 5 mwaka huu. Baba yake amefariki Khadija Kopa. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa amani sana. Akasema kama yeye aliweza kupatana na baba yake, yani Khadija Kopa, Zuchu anashindwa nini kupatana na babaye? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea sasa hivi, na watu wengi sana wamefurahishwa mno na posti hii, ambapo wamecomment wengi mno, mastaa kibao. Kwa mfano Wema Sepetu ameandika amin inshallah, this is sweet. Naona Lukamba pia amesema inshallah amin. Nimemwona pia Aunty Ezekiel, Mimi Mars, Official Nai. Alafu Sumalia ameandika mwamba Othman Soud ndio mwamba katika muziki, nyimbo alizotunga Othman Soud ndio zilikuwa kali sana ambazo aliziimba yeye mwenyewe. Nyingine aliimba mama yako. Huyo mzee ni kipaji cha hali ya juu. Yaani unatakiwa Allah awahifadhi wazee wetu na mama zenu na mama zetu. Amen. Sumalia namfahamu vizuri sana Othman Soud. Nimeona Test Chocolate hapa amesema mashallah, amin heri inshallah. Na pia kuna comments hapa za huyu, kwa mfano anaitwa MC Evarist Mrope, anasema umefanya jambo kubwa sana Zuchu. Wazazi wetu wengi wa kiume wanawaachia majukumu mama zetu na wanahangaika na sisi mwanzo mwisho, ila tunapofanikiwa wanajitokeza na kuanza kutulalamikia na kuangusha lawama kwa mama zetu, lakini all in all tunasamehe. Safi sana Zuchu, na Mwenyezi Mungu awazidishie upendo, amin. Well, huyu amekigusia kile ambacho Othman Soud amekikanusha kwamba hajaanza kuwa karibu hivi karibuni na Zuchu eti tu kwa sababu Zuchu amekuwa maarufu. Huyu anasema leo ndo nimejua mdogo wangu unafanana na mzee Othman, rukia wake Bi Khadija. Angalia macho ya Othman pamoja na macho ya Zuchu wanafanana sana. Huyu anasema kumbe umeenda kwa baba, mmefanana kama karanga. Yes, hili swala la kufanana naona limetokea sana hapa. Huyu mwingine anasema forgive and forget, well done, kwamba samehe na sahau. Huyu anasema like father like daughter, dope miss. Huyu anasema well done my Zuchu, open a new page sweetie, go girl. Mashabiki wengi wa Zuchu wamefurahi hiki ambacho kimetokea, kwamba Zuchu sasa na babake wameingia katika ukurasa mpya wa upendo tu, kwa sababu Zuchu alikuwa na hamu mno ya kuwa karibu na babake. Kwa hiyo ni furaha tele, na kama ambavyo Zuchu amesema, hii inaufanya mwaka 2020 kuwa mwaka bora zaidi kwake, her favorite year 2020, kwa sababu amefanikisha kukutana na babake na kuyamaliza yote ambayo yaliyowafanya wawe tofauti, wasiwe karibu, na sasa yeye na babake is all love.